Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi pamoja na ugomvi ambao uliweza kutokea kati ya Rich Mitindo, Harmonize, kisa Posh Queen. Nadhani siku ya jana niweza kukuletea story yote jinsi ambavyo ilikuwa. Nikakusimulia vyote ambavyo ilivyokuwa, kwamba bwana ilikuwa ni Wavuvi Camp usiku wa kuamkia, usiku wa Valentine ule, na Harmonize alienda kule na mpenzi wake ambaye ni Posh Queen, lakini alipofika kule akamkuta Rich Mitindo pamoja na yule wanamuita aliyekuwa mwanaume wa Shamsa Ford, ni mwanamitindo pia naye. Walipokutana pale ambaye ni Chidi Mapenzi by the way. Walipokutana sasa pale Harmonize akawa amewapa tu wale washikaji high fresh. Rich Mitindo pamoja na Chidi Mapenzi walikuwa wako kwenye meza tu wanapiga zao vyombo. Sasa Harmonize alipoingia na mwanamke wake ambaye ni Posh Queen akawapa hai. Baada ya pale Posh Queen naye pia akaenda kuwapa hai. Lakini sasa Posh Queen baada ya kuwa amewapa hai, Posh Queen akaonekana amekaa muda mrefu sana wakizungumza na Rich Mitindo, kitu ambacho kikamfanya Harmonize akapanic kwa sababu anamfahamu Rich Mitindo kwamba aliwahi kumchukulia mwanamke wake pia ambaye ni Wolper enzi hizo za nyuma, kipindi Harmonize bado yuko Wasafi. Kwa hiyo anamuogopa mpaka leo nadhani Rich Mitindo. Kwa hiyo baada ya kuonekana tena Rich Mitindo anaanza mazoea tena au ana mazoea na Wolper, ana mazoea na Posh Queen, Harmonize akawa amepanic na kwenda pale kuanzisha varangati, akamfokea kweli Rich Mitindo. Baada ya kumfokea sana akaenda kumpiga mwanamke wake ambaye ni Posh kwamba kwa nini ameonesha udhaifu wake mbele ya watu, yani kuonekana ana mazoea sana na Rich Mitindo mbele ya Harmonize. Umenipata vizuri? Kwa hiyo Posh Queen akawa amepigwa na Harmonize na ndio maana wakaanifoliana na vitu kama hivyo, lakini sasa hivi wameshaombana misamaha. Sasa story bwana imeshafika kwa Mange Kimambi. Mange Kimambi bwana walikuwa walienda kufanya interview kwa Rich Mitindo, na kuna video hapa bwana imeweza kupostiwa wakiwa wanamfanyia interview Rich Mitindo, na hapa Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba nini kilichotokea Wavuvi Camp kati ya Harmonize pamoja na Rich Mitindo. Mange Kimambi tunakuletea story nzima kama ilivyokuwa, yani ni kama movie la kutisha vile. Rich Mitindo akafunguka kila kitu. Unaona bwana, huyu akaja akasema pia kwamba haina kupoa, haina kulemba. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Harmonize atawamaliza mastaa wetu kwa kipigo tusipomchukulia hatua. Huyu akaja akasema kwamba mjomba Nchumali anaumia, amemgharamikia sana Wolper, then dume lingine limekula pesa yake, ndo hicho kinachomuuma. Yakaja by the way, huyu hapa anasema Harmonize alichoumia ni kwamba yeye bwana alimgharamikia Wolper alafu akaenda kula zile pesa na Rich Mitindo. Kwa hiyo ile hasira bado jamaa ako nayo. Kwa sababu kwamba kama na wewe umejaribu kujiunga, okay. Yakaja akasema pia kwamba tunapoelekea huku ni mara paa siku Samia kafunguka. Okay. Yakaja akasema kwamba dada Mange anasema kwamba naomba wachambe TANESCO maana mimi sina mwanasheria. Huyu akaja akasema kwamba kwani huyu Makonde tofauti na kipaji cha muziki ni bondia pia, maana anatuchanganya. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba Rich ni mjanja sana, akasema muje kumhoji hapo dukani kwake ili tuyaone pia na makoti na vimelemeto vingine. Yakaja akasema na pesa pia kapewa. Huyu akaja akasema pia kwamba oya, kuna mwingine huku tena kachapika na konde. Huyu akaja akasema pia kwamba kumekucha kumekucha Mange Kimambi, na mie ni jirani.
Na mie ni jirani, kwamba na mie kuna jirani yangu hapa kanitwanga hatari, nataka nimlete kwenye app, mjinga huyo. Yakaja akasema pia kwamba tembo atakuja kuua mtu siku moja mwaka huu. Huyu akaja akasema pia kwamba hii italeta shida hii. Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje dada wa taifa letu la Tanzania. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Konde kawa mandonga siku hizi. Kwa sababu kwamba dada tupeleke mchaka mchaka mpaka tuombe ruksa ya kwamba mpaka tuombe ruhusa kwenye network. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje? Anasema Jux na mchumba wake pia wamepigana jamani. Yakaja akasema hivi ukute watu okay. Yakaja akasema pia kwamba dada Mange anasema kwamba naomba mchambe, kwamba naomba nichambe usinibakishe. Sijalipia hapo leo siku ya pili. Yakaja akasema pia kwamba Mange Kimambi, kumbe ni kweli bwana Harmonize alimpiga Rich Mitindo. By the way, issue inasemekana kwamba Rich Mitindo yeye hakupigwa na Harmonize, bali yeye alipigwa mkwara tu. Alipigwa mkwara mzito, unaambiwa. Yaani alipigwa mkwara mzito. Kalima story anaenda mbali zaidi, anakwambia Rich Mitindo baada ya kupigwa ule mkwara na Harmonize, jamaa akaamua aondoke pale kwenye ile meza yake, kwamba akakimbia kama akavuka kama meza 10, ndo akaenda kukaa mbali kabisa na Harmonize. Baada ya kuona kwamba huyu jamaa bwana anaweza akanishushia tena kipigwa na mimi kama ambavyo alimpiga Baba Levo. Kwa hiyo jamaa kuepusha shari akaamua aondoke. Sasa baada ya kuondoka Harmonize ndo akadili sasa na mwanamke kuanza kumchezeshia mabanzi kama yote. So ndio hivyo, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.
And it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.